Mpendwa mtazamaji unayefuatilia vipindi vyetu.
Iliyopelekea Wakongo waombe uhuru ni mambo muhimu manne.
Ndio.
Ya kwanza, kulikuwa kazi za kutumikishwa kwa nguvu bila malipo, ile iliitwa corvée katika lugha ya Kifaransa, kwa sababu walianza kutafuta utomvu wa mti unaoitwa hevea kwa kutengeneza vitu vya plastiki ikiwa magurudumu ya gari na vitu vingine mbalimbali.
Ndio.
Hiyo ilikuwa katika sehemu ya Bandundu na Equateur, wanaita domaine de la couronne. Na pale pale walikuwa wakitafuta pia ile meno ya tembo kwa kwenda kutengeneza vitu vyao. Jambo la pili lilipelekea Wakongo kufanya nguvu zao zote ili wapate uhuru, ilikuwa pia fimbo ya kupigwa, kwa sababu walikuwa wanapana kazi za kulima mashamba ama kubeba mizigo.
Ndio.
Wale walikuwa wazembe walikuwa wakichapa fimbo kali, ile mkia wa kiboko ile ilikuwa pia inatesa watu, walikuwa wanaita chicotte katika lugha ya Kifaransa.
Ndio. Shiko.
Jambo la tatu ilikuwa watu hawakuwa na ruhusa wa kutoa mawazo yao, wala huwezi kutembea bila kibali, na ikiwa unafanya ujeuri wewe utapelekwa nchi ya mbali na kadhalika. Walikamata watu kwa nguvu kuingia jeshini, na kule jeshini hawakuwa wanalipwa na walikuwa wanabanwa sana. Hauna ruhusa ya kwenda kuonana na mke wako nyumbani ama watoto wako.
Ndio.
Hizo sababu zilifanya, ziko sababu nyingi, lakini hizi ni sababu za muhimu zaidi. Ikaletea sasa watu kuanza kujifunza gisi ya kuomba uhuru. Vipengele vifuatavyo Vilituma watu waombe uhuru. Kulikuwa dini ya kitawala ambayo itoka Afrika ya Kusini. Simon Kimbangu alipoona makosa ya wale wa misionari pia walikuwa na vitu vya kudanganya danganya watu, akaanza na huyo mjadala, hata akafungwa akafia gerezani pale Lubumbashi. Kukawa maandishi ambayo mwandishi aliandika hiyo vitu akujitapa, asema ni tembo yenye kutembea juu ya mayai ama l'éléphant qui marche sur les œufs. Alipenda kusema juu ya Wabelgiji wananyanyasa watu weusi. Kukawa pia padiri Malula Joseph aliandika juu ya conscience africaine. Hao walikuwa watu ambao walihamisha dhamiri ya Wakongomani kuomba uhuru. Hata ikafika mkutano mkubwa uliofanyiwa pale Accra chini ya uongozi wa Kwame Nkrumah. Pale walialika watu weusi kutoka duniani pote ambayo iliitwa Pan-Africanism. Sasa Kongo ilikuwa na wajumbe walifika pale, Joseph Kasavubu, Lumumba, Diomi na mwandishi Antoine Roger Bolamba. Sasa hotuba aliyotoa Lumumba ilipatia watu mwamko wa kusema kama Kongo kweli imepata mtu mwenye ataomba uhuru. Wale viongozi wa Afrika waliojulikana kwa muda huo, mfalme Yusufu wa Maroc, Bo Abdel Nasser wa Misri, president Habib Bourguiba wa Tunisia, walifika pale wakina Kwame Nkrumah mwenyewe alifika pale, Jomo Kenyatta alifika pale, Nyerere alikuwa pia pale, mzee Milton Obote. Wakampatia kipaji cha kuja kutetea uhuru huku Kongo, na wakaunda chama cha MNC mwaka wa 1959. Hayo ni mojawapo ya masababu yalituma Wakongo waombe ama watetee uhuru wao. Na ikaanza sasa, watu wakaanza kutomboka, waraia walianza kutomboka, wapende pale Bandundu, Baboa pale Province Orientale, Bamushi huku kwetu, Batetela Kukasai, jua kuona kama ukoloni umetunyanyasa muda mrefu.
Ndio.
Hizo ni sababu muhimu baadhi ambazo zilituma Wakongomani waombe uhuru kutoka kwa Wabelgiji kisha miaka 82 ya ukoloni uliokuwa mkali sana wa kukata watu mikono na kutesa watu. Asante.
Sawa, asante sana mzee kwa maelekezo hayo ambayo tumeyasikia. Najua ndugu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji unayetufuatilia kupitia Didas TV, umesikia mambo mojawapo muhimu ambayo yaliyopelekea Wakongo kipindi hicho mpaka wakafikia kuomba uhuru wao kutoka kwa wazungu hao wa Ubelgiji. Lakini mzee, kabla tujaingia kwenye swali la pili, kuna jambo moja ambalo umeliongelea hapo kuhusiana na wamisionari, mpaka umesema kama kuna Simon Kimbangu ambaye labda amekuja kugundua kulikuwa na makosa mojawapo mpaka wakafikia wakamuua. Hao wamisionari tulitaka tujue ni wamisionari wa aina gani? Ni wamisionari walikuwa wanakuja Afrika kufanya mambo gani? Mambo ya kanisa, na kama ilikuwa kanisa ni kanisa gani? Ili labda mtazamaji anayetufuatilia angetaka ajue. Mzee amesema tu wamisionari na misionari wa aina gani, kwa sababu tuko katika ulimwengu wa utandawazi, ili labda watu wapate kujua. Asante, karibu.
Asante sana kwa hilo pia. Wamisionari walifika kwetu katika awamu mbalimbali.
Hiyo.
Wamisionari wa kwanza walifika pale Landana Banana pale ku Kongo Central, na hiyo hiyo mwaka ilikuwa mwaka 1882, na wengine wakaingia wakitoka pale Rumonge wakafika pale Lweba huku mashariki mwa Kongo. Walikuwa wamisionari Katoliki.
Okay.
Wale wamisionari walileta Injili na pia walikuwa wametumwa na Mfalme Leopold wa pili. Kwenye hotuba yake akasema, mmekwenda kule kufundisha wale watu, lakini wanajua Mungu na wako wasujaa wa vita. Kumbe muwaonyeshe vitu vyote kama wanafanya vitu vya bure waokoke. Hiyo ni swala ya wamisionari. Hata walidanganya watu, mtu mwenye kutumikia Mungu aweze kutafuta hela.
Au anatumikia tu Mungu angoje zawadi yake mbinguni.
Asante sana mzee Abandelo kwa hayo. Ndugu mpendwa mtazamaji unatufuatilia, najua umesikia hapa kwa ufupi tu, wamisionari wamekuja Afrika kwa malengo yao, lakini wakaja kwa kivuli ya kanisa, na kama ilivyotaja hapa wamisionari wa Katoliki na wengine wa madhehebu mengine. Kwa hiyo huu ni ulimwengu wa sasa, lazima tuongee ukweli, hata kama unaweza kuwa ni wa dhehebu hilo aidha dini ya Ukristo, lazima tujue kwamba Ukristo nao umechangiza sana kwa kuleta ukoloni ndani ya bara letu la Afrika. Lakini katika swala hilo tutakwenda kuliongelea hapo mbeleni tutakapokwenda kuchambua sasa hotuba hiyo ambayo imetolewa mwaka huo chini ya uongozi wa huyo mfalme wa Ubelgiji ambaye ni Leopold wa pili. Sasa mzee, tumeshukuru sana kwa jambo hilo ambalo umetuambia kwa mara ya kwanza, mambo yaliyopelekea Wakongo aidha wa Afrika kwa ujumla kwa kuomba uhuru wao kutoka kwa wazungu. Sasa tulitaka tujue jambo lingine fupi tu. Baada ya kuomba huo uhuru na tukaupewa kutoka kwa Wabelgiji, yawezekana kuna mambo mojawapo ambayo yamepitikana sasa katika kipindi hicho cha uhuru. Wazungu wametupa uhuru, tukawa sasa uhuru. Ni mambo yapi au ni mambo yepi ambayo katika kipindi hicho cha muda wote ule ambao tumepewa uhuru ambayo yamepitikana katika kipindi hicho tukilinganisha na kipindi cha sasa? Karibu sana.
Asante sana, hilo ni swala ndefu.
Ndio.
Nitaonyesha kwanza, Wabelgiji hawakuwa na nia ya kutupatia uhuru. Sababu gani? Walianza kwanza uchonganishi, waliambia Kasavubu aombe uhuru wa wale wa Kongo kule chini ngambo za Kinshasa, kwa sababu watu wa huku mashariki hawajasilimuka. Wakafika kwa Kalonji, wakamwambia Kalonji, haujui wewe Kasai kuko diamant industriel na diamant de joaillerie.
Ndio.
Diamant sijui anaita jina gani, lakini watu watanielewa vizuri.
Ndio.
Kumbe wewe uombe uhuru wa Kasai tu. Wakafika kwa Tshombe, wewe ndiye uko na kampuni kubwa ya kutoa mali ya nchi, ile wanaita pale Union Minière du Haut-Katanga, leo inaitwa Gécamines.
Jekami.
Kumbe uombe independence ya Katanga kwa sababu kwako uko na senta tano zenye kutoa mali mbalimbali. Kuko Shinkolobwe inatoa uranium, kuko Kambove, kuko Likasi inatoa nani diama, cuivre, manganese na cobalt.
Ndio.
Basi hiyo ilipenda kuchonganisha watu tu. Bo aitoshe jemadari wa jeshi lilikuwa Kongo Jansen akasema kama wasivile watapata uhuru, lakini askari watakaa chini ya ulinzi ama chini ya ukubwa wa Wabelgiji. Hata akaandika kwenye ubao pale kukan Leopold leo Kankokolo, avant l'indépendance égale après l'indépendance. Mkiswahili ni kupenda kusema mbele hamjapata uhuru itakuwa kama vile mwishapata uhuru. Basi jambo lingine, Wabelgiji walienda wanaiba ama walienda wanapora mali yote ilikuwa ndani ya mabenki ya nchi, ili watu wasipokee na watomboke waanze pazero. Na hapo mbali zaidi, Wabelgiji hawakusomesha watu. Watu wa kwanza kupata, alianza kupata cheti cha kwanza cha university alikuwa Thomas Kanza, Kongo mzima. Lakini watu waanza kuingia ku university hapa kisha uhuru. Lakini mkoloni zingine za Wabelgiji na Wafaransa na Waingereza walikuwa wanatayarisha watu wa kuwakomboa wakienda, ile walikuwa politique d'assimilation.
Ndio.
Lakini Kongo kulikuwa politique ya paternalisme, kama sisi tuko washenzi nafaa tuwe tunalelewa kama watoto tu. Hayo ni masababu muhimu ilifanya uhuru wetu, japo tumeupata, lakini wale watu walikuwa wanapenda kutupatia uhuru.
Aha.
Na ikafika sasa tumepata uhuru, kukawa na hizo hizo fujo. Hizo fujo zililetea watu wasipate uhuru kamili. Ulikuwa uhuru wa bendera hadi sasa.
Huku bandia.
Tuko na bendera sasa. Hayo ndiye mambo muhimu ambayo yanafanya kama tumepata uhuru, lakini kwa shingo upande. Na zaidi ya hivyo, professeur wa Universite ya Louvain Van Bilsen alikuwa amesema Waongeze miaka 30 ili watayarishe watu wenyewe watakuwa wanaongoza Kongo, watu weusi. Sasa watu juu ya taabu ya miaka 82 ndio walitawaliwa tena, waongezewe miaka 30, watu walikataa. Ikafika gavana mkubwa wa Kongo Arthur Pétillon, na yeye alikuwa anasema, aliambia mfalme wa Ubelgiji Baudouin ya kwamba ingekuwa vizuri tupange serikali mpya, Mbelgiji juu, mtu mweusi chini, na tuoane na hao watu ili tuwatawale siku nyingine. Lakini mfalme alikataa aweze kuoana na nyani. Hizo ni sababu kubwa.
Jamani, tunasikia mengi. Hawawezi wakawana na nyani, kwani sisi nyani kabisa. Mungu wangu. Na leo tunaletwa ndani ya nchi zao sisi nyani ili tuwatumikie zaidi. Sasa najua mzee, tunasikia mambo mengi ndugu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kupitia Didas TV. Tumesikia mzee hapa ametuelezea kabisa kwa kina yaliyofikia kipindi cha baada ya Wakongo kipindi hicho kupata huo uhuru. Na najua swali la nne limeingiliana na baadhi ya majibu ambayo amekwenda kuyatoa hapo kutokana na uhuru ambao tumepewa kutoka kwa hao Wabelgiji. Kwa sababu kuna watu wengine wanadhani kwamba wazungu wangeendelea kututawala ili Kongo labda ingeendelea kuwa vizuri. Lakini kuna watu wengine wanakinzana nao wanasema hapana. Kuna wengine wanasema Lumumba aliharakisha zaidi sana. Kwa mtazamo wako, nadhani wanaosema haya kwamba wazungu wangetutawala kwanza tungekuwa vizuri? Kwa sababu kuna wengine wanatoa mifano kama Afrika Kusini, kuna watu wengine, lakini isitoshe kuna nchi kama vile Afrika hazikutawaliwa na wazungu lakini zinaendelea vizuri kama vile Ethiopia, na najua kama kuna nchi mbili hivi kama ingine inakwepa kwepa hapa, lakini mbona zinaendelea vizuri? Unadhani hao wanaosema wazungu wangeendelea tu kututawala tungekuwa vizuri kuliko kupata uhuru na mpaka hivi kwa sasa? Na nadhani labda wazungu pamoja tumeishi na wao, kuna mambo mengi labda wametuficha hapo kwenye masuala yao ya kusoma na nini. Pamoja tutaingilia mada changanyiko, lakini swali hilo la tungeacha kwanza hao wazungu waendelee kututawala na hapana, Lumumba alikuwa sahihi. Wewe unasemaje kabla tujaingia kwenye pointi nyingine muhimu zaidi sana?
Mimi kwa upande wangu nasema wale wanasema kama tungekaa tu na wazungu ili tuwe vizuri, nafikiri hao wanasema mambo yasiyokuwa ya muhimu. Sababu gani? Tulikuwa hatuna wasomi, na mnajua kama masomo ndiye ufunguo wa maisha.
Ndio.
Wabelgiji walitutawala miaka 82, hakukuwa na maendeleo yoyote, tulikuwa tunawatumikia wao kwa kubeba mali kwao. Ilikuwa inakatazwa mtu kuwa na radio atapata habari zinapita fasi zingine. Hauwezi kutembea katika nchi yako mpaka uwe na kibali, utumikishwe kazi ya upokee. Sasa mimi sione kama kulikuwa umuhimu waendelee kututawala. Hivi tumepata uhuru na wao wangetuachilia tutumikie uhuru wetu na tungeendelea vizuri. Nitatoa mifano. Lumumba aliomba uhuru wa vyote, independence total.
Ndiyo.
Lakini wao walikataa, walianza hii mafujo yenyewe nimetaja hapo juu.
Ndiyo.
Hivyo hivyo Lumumba wakamsingizia kama yeye amepeleka Mali ya serikali kulingana na mahitaji ya raia, ile wanaita justice distributive. Voilà, na hayo mambo ya muhimu ambayo inafaa kufanyika. Inaweza kuwa mengine, lakini haya ni ya muhimu zaidi. Asante.
Asante sana mzee Abandelwa Mkelelwa. Ndugu mpendwa mtazamaji, zaidi sana hata hasa kwa vijana popote pale ulipo. Nasikia kitu cha kwanza ni kuwa na uzalendo. Uzalendo ni kitu muhimu sana, kwa sababu uzalendo ndio unaopelekea mtu hata anaanza kusemea nchi yake kwa mabaya kuliko kusemea serikali inayoongozwa kwa mabaya. Yeye analaumu nchi, nchi haijakuwa na mabaya. Uzalendo ndio utakupelekea wewe kujua umuhimu wa nchi yako, kama alivyosema. Mfano sisi tulioko hapa tuko ugenini, lakini tujue kama ugenini ugenini, nchi yetu ni ile. Uzalendo, na tutakwenda kuliongelea hilo swala la uzalendo kinagaubaga kabisa hapo mbeleni, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza sema wanasema tu mtu kuwa mzalendo, mzalendo nini tu, yani anatoa tu maana. Kuna viashiria mzee amesha vitoa hapa, tumeviona hata vingine kupitia kwa rais aliyekuwa rais wa Tanzania.
Hiyo kodi unaweza ukasomeshe watu pale kwa kuboresha pia, wao watasaidia nchi yetu baadaye.
Wameingia jeshini sasa, wanawake wanaanza kupata elimu nao. Asante,
Asante sana mzee. Mzee amesisitiza kwa ule uzalendo. Tutakwenda kuzungumzia hilo neno uzalendo, tutaingia ndani kabisa hapo mbeleni, kulingana na mtu mwingine anaweza sikia tu uzalendo, uzalendo nini? Mtu awe mzalendo maana yake nini? Afanye kitu gani? Lakini tutakwenda kuyaongelea hapo mbele. Tunashukuru sana mzee kwa muda wako. Nikwambie ndugu mpendwa Mkongo, popote pale ulipo, sherekea siku ya uhuru wa nchi yako ili tuendelee kuenzi kazi waliofanya wale waasisi wetu wakina Lumumba ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa nchi yetu ya Kongo na wenzake wote, kwa sababu wale ndio wametetelea uhuru wetu kama sisi, pamoja na kwamba ni uhuru ule ambao tunga tunaona kama hatujaridhika, lakini kwanza Kongo na serikali yake lazima viongozi waendelee kuimarisha tu amani ndani ya nchi zetu na kuendelea kuimarisha huu uzalendo ndani ya jumuiya zetu zote. Tusikalie kusikia ya watu wengi, usikubali kutusi nchi yako kwa sababu ya masilahi tu madogo ya watu wengine. Kwa hiyo nikutakie ndugu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kupitia Didas TV kwa siku ya leo, tumeshukuru sana kwa muda wako na kuwa nyuma ya kamera kwa muda wote huu ambao tuko na wewe hapa. Nikushukuru sana kwa muda mwingine tena, panapo majaliwa tutakutana. Asante sana mzee Abandelo kwa muda wako.
asante na nyinyi pia.
Amina.